Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza, kwa bahati mbaya jana imetokea ajali mbaya sana Mkuranga. Kwa hivyo nataka nichukue nafasi hii kwanza kumwomba Mwenyezi Mungu awarehemu marehemu, awalaze pema peponi, lakini la pili kuwafariji wafiwa ili wawe na subira katika kipindi hiki kigumu, na wao wapate malipo kutokana na subira zao. Wale walioumia tunawaombea Mwenyezi Mungu awajalie waweze kupona haraka ili waungane na Watanzania wenzao katika shughuli za kujenga nchi yetu. Lakini vile vile nitoe wito kwa madereva. Madereva mnatumaliza. Madereva mnatumaliza. Tunaombeni sana madereva, dereva wa daladala, dereva wa lori, dereva wa gari ya mtu binafsi. Jamani, fuateni kanuni za barabarani. Ikiwa kila mtu atafuata kanuni za barabarani, tutaepuka ajali nyingi sana. Tupunguze kwenda kwa kasi. Wakimbilia nini? Unakimbilia nini? Kwa hivyo naomba sana madereva, lakini vile vile niwaombe sana vijana bodaboda. Kuna sehemu kila siku wanakufa mmoja kwa sababu tu pana taa nyekundu inamzuia asipite, yeye anapita kwa haraka. Kwa hivyo vijana bodaboda nao tunaombeni sana, tunawahitaji, bado nchi inahitaji nguvu kazi ya nchi. Kuweni na uangalifu sana.
Watu 26 wamefariki dunia na wengine 8 wamejeruhiwa kwenye ajali ya gari iliyotokea jana usiku eneo la Kitonga, kata ya Mwarusembe, wilayani Mkuranga mkoani Pwani, ambapo tayari polisi inamshikilia dereva wa lori akituhumiwa kusababisha ajali hiyo. Chanzo cha ajali hiyo ni mwendo kasi wa gari aina ya lori lenye namba ya usajili T223 CZB Scania likiwa na tela namba T371 CDT lililokuwa likitokea Lindi kuelekea Dar es Salaam, ambapo liligonga gari ya abiria iliyokuwa ikitokea Mbagala kuelekea Kimanzi, ilikuwa ikielekea Kimanzi Chana. Taarifa ya Mariam Songoro inafafanua zaidi kutoka mkoani Pwani.
Kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani Tanzania ametembelea eneo la tukio la ajali na kuwaonya madereva wote kuwa makini, na amesema watawachukulia hatua madereva wote wazembe.
Jeshi la Polisi tutaendelea kuchukua hatua kali kwa madereva ambao hawatazingatia sheria. Na huyu dereva wa lori tunaye tayari yuko mbaroni, kwa hiyo atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.